Hilo kwanza, hakika hatutaishi maisha ya kawaida. Hivi unajua wewe ni mtu wa kipekee sana. Unajua hivyo? Hata ukienda kwenye unajua mtu anaweza kaiga signature yako, labda kama unatumia hizi signature kuweka kwenye check au kwenye nini, mtu anaweza kaangalia akakopi. Wako watu ambao wako vizuri kwenye kukopi, lakini hawezi kukopi DNA yako, hawezi kukopi fingerprint yako. Na ndio maana siku hizi maeneo mengi hawatumii tena signature, wanatumia nini? Fingerprint, kwa sababu ukishaweka dole pale, hata angekuja mwanao akaweka dole lake pale, ataonekana ni mtu tofauti na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So mwambie jirani yako, I'm unique. Wewe ni wa kipekee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kichwa chetu cha somo sasa si niite ni mchana, ni asubuhi, maana ni saa 5:10. Tuite asubuhi bado, eh? Amen. Kichwa chetu cha somo kinasema kumjua baba yako vizuri. Kumjua baba yako wa mbinguni vizuri. Kumjua baba yako wa mbinguni vizuri au vyema. Unajua, unaweza ukajiuliza hili swali, au yamkini ulishawahi kuulizwa, hivi unamjua Mungu wewe? Au ngoja nikuulize, unamjua Mungu? Na najua wote mkitaka kunijibu itakuwa kelele, kwa hiyo mgeukie jirani yako, mwambie unamjuaje Mungu. Very short answer like that. Umemuuliza lakini sijajua kama amekujibu vipi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kumjua Mungu katika level ya juu juu, lakini kuna kumjua Mungu kwenye ile hali ya kipekee kwa namna ambavyo yeye anataka tumjue. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anamfahamu Mungu kama muumbaji ni tofauti na yule ambaye alikuwa kwenye mazingira ya ovyo, alafu Mungu akafanya jambo kwenye maisha yake, akatoka kwenye mazingira ambayo yalikuwa ni ya kifo, akapewa neema ya kuishi tena. Watu hawa wawili ujuzi walionao kuhusiana na Mungu ni tofauti kabisa. Ni tofauti kabisa. Unakumbuka wale wakoma ambao Yesu aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Alafu wakati wako kwenye lile tendo la kwenda kujionyesha, muujiza ukatokea. Mmoja akarudi akamshukuru. Si ndio jamaa? Wale wengine wakafanya nini? Wakapotelea, Waswahili wa sasa wakapotelea mitini. Kaona washapata neema, Mgalilaya ametutendea, basi wacha tukaendelee kula bata. Mungu atusaidie. Lakini yule mmoja kwa machungu na hali aliyopitia akasema haiwezekani, ni lazima nirudi nimshukuru huyu aliyenitendea haya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui maisha yake alipitia namna gani, lakini aliona umuhimu wa kurudi na kutoa shukrani. So ni muhimu kwetu kumfahamu baba yetu. Kwa nini? Tutaona mambo kadha wa kadha ambayo yanatufanya ni lazima tumjue baba, kwa sababu usipomjua utapoteza mambo mengi sana. Na tunakwenda kuangalia kisa cha mwana mpotevu. Na hatutamwangalia sana yule mwana mpotevu, tutamwangalia kaka yake. Unajua mara nyingi tumekuwa tukifundisha habari za mwana mpotevu, tuna focus kwa yule tu aliyepotea, alipotea alafu baadaye akaonekana. Si ndio anavyosema yule baba, mwanangu alikufa na sasa amefufuka, alikuwa amepotea na sasa amefanya nini? Baba akashangilia sana na kufanya furaha ya ajabu na sherehe ikafanywa. Lakini tunamsahau jamaa ambaye siku zote alikuwa nyumbani na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako, tutakwenda kuangalia vifungu viwili na tutaona kweli kuu katika maeneo hayo. Kwanza tutaangalia Luka 15 mstari ule wa 25 hadi 31, utakuwa umefocus kwenye hichi kisa cha huyu kaka mkubwa. Halafu tutahama hapo na kwenda kwenye waraka wa Paulo kwa Waefeso, ambapo akiwa anawaasa au kuwaombea kwamba wapate kumjua Mungu kwa undani zaidi, wapate roho ya hekima na mafunuo katika kumjua baba yao wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka nitakwenda kusoma hapo. Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 25 hadi wa 31. Biblia inasema, basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba. Kumbe alikuwa shamba, sio nyumbani, okay? Na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na vichezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena Yu mzima. 28. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi baba yake alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akisema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii? Nafikiri miaka ilikuwa haina jina, ni mingi sana. Wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi, hata mwana mbuzi, nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Hiyo unasikia hizo complaint, unasikia hayo malalamiko eh? Napenda sana mstari wa 31. Na kama unatumia Biblia yako, hebu pigia mstari hapo. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote. Ninaposoma mstari huu naisikia sauti ya Mungu kabisa ikisema na sisi, wanangu, nyinyi mko pamoja nami siku zote. Na anasema, na vyote nilivyo navyo ni vya nani? Sio vyangu mimi, ni vya nani? Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukifuatilia hichi kisa, mara nyingi tunamwangalia tu yule mwana mpotevu na kuangalia jinsi alivyokuwa, hakuwa na akili zilizotulia, hakuwa na moyo ulionyooka, na akapotelea kwenye dhambi. Tungeweza kufananisha hivyo na mtu aliyeokoka ambaye amerudi nyuma, amepotea kwenye, alikuwa katika familia ya Mungu, alafu baadaye akachoropoka akarudi huko tena dhambini. Huyu mwana mmoja alitambua na urithi kwa baba yake, na akaomba urithi wake, na akapewa urithi wake. Kaka mtu aliomba urithi. Wasoma Biblia, kaka mtu aliomba urithi, lakini mwana mdogo alifanya nini? Alijua ana sehemu yake. Yaani lazima wakati mwingine ni kweli tunaangalia mambo mabaya mengi, hebu tuende sasa na kuangalia yale mambo mazuri. Huyu bwana mdogo alijitambua kwa upande wa kujua iliyo haki yake. Alifanya nini? Alijitambua, alisema alitaka haki yake na baba akampatia, lakini namna ya kuitumia ikawa ndiyo shida. Na nampenda Mungu ambavyo anapenda kuwarejesha watu wake. Kwa hiyo ikasababishwa njaa kali ikatoka. Alipomaliza kila kitu, mambo yakawa ni mabaya, mambo hayaendi. Na kwa changamoto ile ikamfanya arudi kwenye sensi zake, akaanza kumkumbuka baba yake. Na alimkumbuka kwa namna gani? Kwa namna alivyokuwa na moyo wa upendo, moyo wa kusamehe, moyo wa ukarimu, jinsi ambavyo hata watumwa pale nyumbani wanavyokirimiwa, mbali tu na kupokea mishahara yao, bado wanavikwa vizuri, bado wanakula vizuri. Akajipima na yeye jinsi anavyotamani kula hata chakula cha nguruwe, akasema haiwezekani, hata kama ni bora niwe mtumwa, inatosha kabisa. Na ndio maana nafikiri wakati mwingine tunaima bora tu at least tukakaa kwenye kamlango cha mbinguni, hata kama hatujaingia tumeikwepa jehanamu ya moto. Lakini kweli ndivyo Baba anavyotutaka, ndivyo anavyotaka tu, at least tukwepe jehanamu, at least hata kama tunaning'inia mlangoni kwenye mlango wa mbingu. Hapana. Unasema japo niwe bawabu, maana nikiwa bawabu tu at least niko kwenye neema ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Wakati mwingine ni vizuri kujitamkia makuu na mazuri, na neno lako kumbuka linaumba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mwana akarudi, na alipofika, cha kwanza kumweleza baba yake, mimi niko tayari kuwa mtumwa, lakini nimeyachoka yale maisha ya kule. Baba furaha kubwa akaandaa sherehe, akamvika mavazi mtoto wake mazuri, andaa sherehe, wakachinja, wakala na kunywa. Sasa huyu jamaa anarudi, yuko kutoka kwenye kutekeleza maagizo ya baba shambani, anarudi, anafika, anakuta ni sherehe, ni kelele, ni furaha, ni shangwe nyumbani. Ibidi aulize kuna nini, maana haijawahi kutokea kitu cha namna hii. Ndo anaambiwa, bwana mdogo wako amerudi. Baba alifikiria amekufa, lakini ni mzima. Alifikiria kwamba amepotea kabisa, ndo hataonekana, lakini ameonekana. Cha ajabu tunachoanza kukiona ni moyo wa huyu kaka mtu. Unafikiri alifurahi? Biblia inasema hakufurahi. Hakufurahi. Na kama tungekuwa tunazungumza aina ya Wakristo leo, wako aina ya kaka mtu. Wakristo leo tuko namna hii. Mtu akibaki, mtu akirudi nyuma akamwacha Yesu, tulijua, unafikiri tulijua hata mwaka atamaliza huyu? Hapana. Si umeona sasa? Siku anamrudia Bwana. So, karudi tena.
Wengine mioyo haifurahi. Na cha ajabu sasa Mungu ndo anawainua hao. Anawainua hao kutoka utukufu hadi utukufu. Maombi yako yanaanza kuchange, yanakuwa ya kulalamika sasa, kama kaka anavyolalamika kwa baba yake. Nimekutumikia miaka hii yote, sijakaa na agizo lako hata moja. Nini mimi umenifanyia? Kama kufunga ninafunga sana, kama kuomba ninaomba sana, lakini angalia wenzangu nawabariki na magari. Wanapomuomba Mungu wapate mke wanapata wake wazuri, wanapoomba mume wanapata, wanapoomba hiki wanapewa, wanapata promotion, wanapata hiki na kile. Vipi kuhusu mimi? Hivi umeshawahi kufika kwenye mazingira ya namna hiyo? Unamtumikia Mungu kwa juhudi na bidii, alafu unafika mahali ukiangalia maisha yako, ukicompare hata na ya jirani yako tu, unasema, lakini Mungu yupo. Baba yetu ametutia moyo asubuhi. Ametuambia tuliona kuna njia nyembamba nyembamba imesonga sana na nyingine nene nene pana sana. Sasa yamkini ni miongoni mwa wale ambao tunasonga sana tuweze kufika mbinguni. Kuna mhubiri mmoja akasema, unajua wakati mwingine tutashangazwa tutakapofika mbinguni. Bwana akitupa neema hii tutashangazwa. Wale tusiodhani ni type ya mbinguni utawakuta mbinguni. Na wale ambao tunadhani kwamba hawa ni wa mbinguni unaweza usiwakute mbinguni. Kwani si Yesu alisema? Kwani Yesu hakuzungumza? Watasema Bwana tulitoa pepo, Bwana tulifanya hivi, Bwana asema siwajui. Na kwa nini hawajui? Tunapata ile neno kujua. Kwa nini hawajui? Tutaangalia. Ni kwa sababu hawakumjua baba yao. Wangemjua wangefanya maagizo ya baba yao. Lakini wao walimjua baba yao Ibilisi na wakafanya maagizo ya baba yao Ibilisi kwa kutumia jina la Yesu, wakidhani kwamba hiyo itakuwa ni tiketi. Miujiza sio tiketi ya kwenda mbinguni. Mungu anaweza akamtumia yeyote yule kuponya hizi karama zote. Mungu anaweza akamtumia yeyote, lolote anaweza kafanyika Mungu ili atukuzwe yeye. Lakini kumbuka, hiyo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Mjue baba yako wa mbinguni. Mwambie jirani yako, mjue vyema baba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba anakuja na, kwa nini haya tu mwanangu? Kumbe issue ni kwamba ulikuwa unataka mbuzi tu ufurahi na rafiki zako. Mbona mali zote nilizo nazo ni za kwako? Hata ungetaka leo unataka nichinje ng'ombe watano, ungefanya, ni vya kwako. Kumbe mwana hakujua moyo wa baba. Sasa mimi nafikiri hata kaka mtu alikuwa ni mwana mpotevu kama mdogo wake. Japo tunasema tu kwamba mdogo mtu ndo alikuwa mpotevu, lakini hata kaka mtu vile vile, kwa sababu hakujua moyo wa baba yake. Na ndivyo tulivyo leo. Tunasema au tunadhani kana kwamba tunamjua Mungu, lakini ukweli hatujamjua katika viwango ambavyo anataka yeye ajulikane nasi. Laiti tungalimjua Mungu katika viwango vyake, tusingezungumza miujiza waliofanya watu wengine, tungezungumza habari ya miujiza ambayo Bwana anafanya kupitia mikono yetu. Haleluya! Unafikiri vitu havifanyiki? Vinafanyika. Sema tu hakunaga kamera kila maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika jina la Bwana litukuzwe. Naamini ujumbe umekuja kwa wakati wake kabisa. Wakati mwingine, hebu andika hivi vitu vichache muhimu ambavyo tunajifunza kwa habari ya kisa hiki. Namba moja, mtazamo wa kaka mkubwa ulionyesha kuwa ingawa aliishi nyumbani kwa baba yake, ingawa alikuwa mtiifu, ingawa alikuwa ni mchapa kazi, hakuuelewa vizuri moyo wa baba yake. Jambo la kwanza, hakuuelewa vizuri moyo wa baba. Jambo la pili, aliamini uhusiano wake na baba yake ulikuwa katika kutumika zaidi. Aliamini katika kutumika, kuchapa kazi ili ampendeze baba yake, yamkini ili aweze kupata hata kibali, yamkini ili aweze kupata chochote anachokitaka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mchapa kazi, hodari katika kutenda kazi. Wakati kisa kinaandikwa alikuwa shambani. Ndivyo Biblia inatuambia. Na unajua mtu ukiwa shambani umeenda kutembea? Hapana, ni kuchapa kazi. Alikuwa vizuri katika kuchapa kazi. So aliamini uhusiano wake yeye na baba upo katika mjengo katika kuchapa kazi. Jambo la tatu, kwa mujibu wa mstari ule 31, majibu ya baba inaonyesha urithi wote Wa kaka mtu ulikuwa tayari uko kwa ajili yake, lakini kwa vile hakujua moyo wa baba alishindwa kuutumia. Kila alichokuwa anakitaka kaka mtu kilikuwa mbele yake. Na nataka nikwambie leo, chochote unachokitaka baba amekwisha kukupatia. Kama unaamini sema amen kubwa. Hiyo amen sio mtu ambaye anapokea kutoka kwa Mungu. Sijui unataka nini, lakini nataka nikwambie chochote unachokihitaji Bwana amekwisha kukupa. Biblia inasema katika Waefeso 1:3, ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Hajasema nitawabariki, hajasema baada ya maisha haya ndipo mtakapopokea baraka. Anasema ametubariki. Tutauangalia mstari. Ametubariki kwa baraka zote za rohoni. So haijalishi. Na ukiusoma huu mstari, unajua wakati natafakari huu mstari nikawa nawaza, fikiria siku moja umepita umeokota cheki. Wangapi tunafahamu cheki? Si kwa Kiswahili tunazihitaje kwa Kiswahili? Naam? Hundi, hundi. Sasa hata hivyo hundi pia ni neno ambalo tunahitaji kulitoa, sijui. Hundi ni karatasi, ngoja nijaribu kufafanua labda kwa urahisi. Tungesema ni karatasi ambayo inaandikwa kiwango ambacho ungeweza kupatiwa endapo utakiwakilisha benki, si ndio? Mara nyingi tunahifadhi fedha benki. Sasa imagine, fikiria kwamba umepewa hiyo karatasi au umeokota hiyo karatasi, alafu cha ajabu sasa imeshaandikwa jina la mwenye hiyo cheki pale chini, jina ambaye anatoa ruhusa ya kuchukua hiyo pesa na kashaweka saini yake. Maana hivyo ndivyo vinavyoangaliwa unapoenda kuchukua pesa. Wanataka waone jina la namba ya account, jina la mwenye account na ameweka saini yake. Sasa ndo waone nani anapewa. Kwa hiyo umeachiwa pale nafasi ya kujaza unachotaka kuchukua. Ungeweka nini? Imagine umeokota ile cheki. Nini cha kwanza kinakuja kwenye akili yako? Tayari imeshaandikwa jina pale, imeshaandikwa na account number. Vitu ambavyo vijui ni vifuatavyo. Hujui hii account ina shilingi ngapi? Pili, sijui huyu jamaa ni nani. Utaweka kiasi gani pale? Utaweka kiasi gani? Au inategemea na uhitaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hichi ndicho kinachotokea. Mungu amekwisha kuweka signature yake pale. Mmiliki wa ulimwengu mzima, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wake. Anasema yeye fedha na dhahabu ni mali yake. Si ndivyo anavyosema? Halafu ameweka na signature yake pale, anasema nimekubariki mwanangu kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu, na signature pale, boom. Wewe weka kitu gani ulichokuwa unahitaji pale juu? Utaweka nini? Utakachoweka kitategemea na ujuzi wako juu ya huyu aliyeweka hii signature. Kama unahisi ni mtu wa kawaida kawaida, hutaweka mamilioni ya pesa, si ndio? Utaandika pengine isije kawa akaunti yenyewe ndio hivyo imebaki na kiasi kidogo, unaweza kaweka labda 100,000, labda 200,000. Sije kaambiwa wakakustukia kwamba hey, mbona akaunti yenyewe haina pesa afu ndio unakuja unadai vitu vikubwa namna hii. Lakini wale ambao wanamjua Mungu wao hawawezi wakamwekea limit Mungu. Hawawezi wakamwekea Mungu mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mjue Mungu wako, mjue baba yako aliye mbinguni. Ukimfahamu, nataka nikwambie na ninathubutu kusema viwango vyetu vya maisha vinatokana sana na namna ambavyo tunamjua Mungu, namna ambavyo tunamfahamu yeye. Kama unamjua Mungu kwa kiwango hiki, utaishi kwa kiwango hiko. Lakini kadri unavyomtafuta Mungu na kumjua Mungu kwa viwango vya juu, kwa namna ambavyo yeye anapenda ajulikane, utamwona Mungu katika viwango hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani si ndicho anachosema, anachopanda mtu ndicho anachovuna, si ndio jamani? Wewe ukiweka juhudi ya kumjua Mungu kwa kimo hiki, na utaishi katika level hiyo kwa kimo hiko. Sio kwamba hutamwona Mungu, utamwona Mungu katika level yako, katika viwango vyako. Lakini ukimwamini Mungu katika viwango vya juu, ukamfahamu na ukajua hana limitation, ana uwezo wa kufanya yale ambayo mwanadamu hawezi, hutampelekea vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako, utapeleka vile ambavyo is above, ambavyo vimeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Anayenielewa, hebu mpigie Mungu makofi. Yeye ni mwaminifu. Kisa hiki kinafanana sana na kile ambacho Yesu aliwatembelea Martha na Mariam. Kama unakumbuka, Martha na Mariam walikuwa kwenye majukumu yao kama kawaida, lakini ghafla Yesu akawatembelea. Tunaanza kuona aina tofauti ya Wakristo pale. Kuna mmoja yuko tayari kuacha kila kitu, kukaa miguuni pa Yesu na kujifunza kutaka kumjua zaidi. Lakini yuko mwingine ambaye sasa sijajua kwamba ni ukarimu uliopitiliza au ni vipi. Yeye anachowaza ni kuhangaika kuhakikisha Yesu amekula, Yesu amevaa, Yesu sio amefanya nini, amepata maji ya kunywa, kama ni jioni ameandaa dina, amefanya nini, in the name of service, serving God, akiwa amekusudia kumtumikia Mungu. Na ndivyo tulivyo leo hii. Na pengine hii ndio eneo ambalo wanaita blind spot. Ni eneo ambalo hatuoni vizuri. Tumegubikwa na mawazo ya huduma zaidi kuliko kumjua yeye aliyetupa huduma. Sasa hivi tukianza kuzungumza kwa habari ya uinjilisti, tukasema jamani toa, tunataka kupeleka vijana pale wakahubiri, watu watatoa kweli kweli, lakini nawaambia hebu tulia, kaa chini ya miguu ya Yesu, jifunze, mjue Mungu wako. Na majukumu mengi na mambo mengi. Nataka nikwambie, huwezi kumwakilisha rais usiyemfahamu. Huwezi ukamhubiri mtu habari za ufalme wakati humjui huyo mfalme ambaye unataka kumhubiri. Huwezi ukawaambia watu habari ya miujiza waliofanya watu wengine. Tunataka tuone nini Mungu amefanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mjue baba yako ili uweze kufahamu yaliyowekwa mbele yako, yaliyo haki yako kuyatumia. Kama vile kaka wa mwana mpotevu, tunamwona Martha naye ameanza kulalamika. Yesu, hivi unaona hivi ni vyema, mimi nahangaika huku, mwenzangu amekaa, mwambie basi aje anisaidie. Yesu anamjibuje? Anaambia unahangaika na mambo mengi sana, hayahitajiki mengi, linahitajika jambo moja. Leo tunaendelea kuhangaika na mambo mengi, lakini tunaambiwa linahitajika jambo moja. Na yamkini Yesu angekuwepo hapa physically, angetueleza hizi hili, wanangu, mna malengo mengi, mna mambo mengi, mngalijua. Baba ametusaidia sana kwa habari ya ujumbe uliokuwa umetolewa wiki iliyopita. Kuna jambo moja tu la kutanguliza, na hilo ukishalitanguliza mengine yote yanafanya nini? Ina fall into place, yanafuata tu, yanakuja tu yenyewe. Mjue baba yako, ukimjua vingine hivi vyote vina fall in place. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi una uhitaji wa jambo gani, haijalishi unapitia kitu gani, ukimjua Bwana, ukimjua Mungu wako, ukamjua baba yako wa mbinguni vizuri kama vile ambavyo anataka wewe umfahamu, nakwambia hata kama utapita kwenye majaribu, kwenye hiyo njia yenye miiba, kwenye shida, kwenye dhiki, bado amani ya Kristo itajanda. Na si ndivyo anavyosema, mjue sana Mungu, eh? Ndivyo ambavyo utakavyo nini? Utakavyokuwa na amani na mema yatafanya nini? Sio utayaomba, hajasema mema utayaomba, utafunga na kuomba ili upate mema ya kujilia. Hapana. Mjue Bwana, ndivyo ambavyo mema yanafanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua neno la Mungu wakati mwingine unaweza kulichukulia kama kawaida, lakini linatenda kazi kwa wale wanaolichukulia seriously, wanaosema hakika huyu ni Mungu anasema nami. Yamkini umemtumaini Bwana kwenye mambo mengi kwa muda mrefu, mambo yaliyokuwa magumu kwa muda mrefu, na maombi yako badala ya kuendelea kumwomba Mungu na kumwamini, umebaki kwenye kulaumu. Mwangalie yule amekuja juzi tu kanisani, Bwana umembariki, nguo zake zilikuwa za ajabu ajabu, sasa hivi anapendeza. Bwana, imekuwa juzi tu tumesherehekea harusi yake, mimi nimekaa hapa miaka mingapi hawanioni. Sasa Mungu asikiagi maombi ya namna hiyo, si unajua? Anasema lete hoja zenye nguvu. Kijana alipeleka hoja yake yenye nguvu, kwake ilikuwa yenye nguvu, lakini kumbe alikuwa hajafahamu moyo wa baba yake. Na baba akamwambia, mwanangu, nataka ujue kila nilicho nacho ni chako. Na leo Mungu anakuambia kila alicho nacho ni chako. Ndivyo Yesu anavyosema, si ndio? Kuna sehemu Yesu anasema vyote vya Baba alivyonavyo Baba ni vya nini? Vyangu. Labda usifikiri ninatoa toa haya maneno mahali fulani. Hebu tuangalie maandiko. Tuangalie maandiko yanasemaje.
Ukisoma yeye Yohana mlango wa 16 na mstari wa 15a, anasema na yote alionayo Baba ni yangu. Sikutaka kuendelea huko zaidi. Yote alionayo Baba ni nini? Ni yangu. Sasa huyu ni Yesu. Unaona kama ujumbe huu, maneno hayo yanafanana sana na maelezo ya Baba kwa kaka au mwana mpotevu, si ndio? Yote alionayo Baba ni ya kwake. Sasa kama Yesu alituita sisi rafiki kwa sababu yote aliyoyapata kwa Baba alitupatia, akaacha kutuita sisi watumishi tu, watumwa tu. Hapana, sisi ni marafiki. Rafiki yetu anasema alivyo navyo Baba ni vya kwake. Vipi kuhusu wewe? Wewe unasemaje? Kwamba lolote linalokuja na liwe tu, as long as ni maadamu tu nitaingia mbinguni yatosha. Kwambia yatosha siku kwa maovu yake, wacha kesho ijisumbukie yenyewe. Kuna watu wanatumiaga hata mistari ya Biblia kujipa moyo. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Pata kumjua Mungu wako, pata kumjua baba yako. Ukimfahamu vizuri utajua nini anataka. Na moja ya vitu ambavyo yeye anataka ni wewe umjue. Tutakuja kuangalia maandiko kwa muda mfupi baadaye. Anataka umjue, kwa sababu sio kwamba yeye hakujui, anakujua vizuri sana, maana amekuumba, anakufahamu vizuri. Hana haja yeye ya kutaka kukujua, yeye anakufahamu. Sasa anataka wewe umjue yeye. Kuna mahali Yesu wakati Mungu alikuwa anazungumza na taifa la Israeli, anasema sasa nitamheshimu yule ambaye anafanya nini? Nikaribieni nami nitawakaribia ninyi. Taka kumjua Baba. Ukitaka ukaonyesha nia, kiu, shauku, sio unafunga na kuomba kupeleka listi ya mahitaji yako. Sio unajiingiza kwenye huduma bila kumfahamu huyu ambaye anatoa hizo huduma. Na Mungu atusaidie, usifikiri kwamba niko kinyume na kumtumikia Mungu au niko kinyume na kufunga au niko kinyume na kuomba. Hapana. Ile intent ya ndani, unaomba ili iweje? Unafunga ili iweje? Je, unataka kumjua yeye au unafunga ili tu miujiza tu i happen tu basi utukufu ukujie? Au unafunga tu imradi upate mahitaji halisi ulizo nazo? Hapana. Utakuwa kwenye upande usio sahihi. Funga, omba, soma neno kwa kusudi la kutaka kumjua Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamwona Mary alichagua jambo zuri na Yesu akamwambia hilo halitaondolewa kwake. Nataka nikwambie mchana wa leo, asubuhi, sio ni mchana wa leo, lolote utakalolichagua na kulisimamia hilo hakika halitaondolewa kwako. Na ninakuombea Mungu akusaidie. Moja ya malengo yako mengi utakayoyaweka mwakani, moja na la kwanza liwe kumjua yeye. Ukiliweka hilo, ndugu yangu, unajua kuna vitu ambavyo ukivifanya Mungu akiangalia huwa anasema, si ndivyo anavyosema kwamba yeye anatenda zaidi ya yale tunayoomba na kuyawaza. Anafanya zaidi ya hayo. Si unamkumbuka Suleiman alipoambia omba unachokitaka? Hivi alipewa kile tu? Si alipewa na zaidi? Na utajiri. Hakuomba utajiri Suleiman. Aliomba tu hekima apate kuongoza taifa la Israeli, watu walio wengi ambao kwa akili zake ilikuwa ni vigumu. Alitaka hekima ya kuliongoza lile taifa. Lakini Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba jambo sahihi, hukuomba miaka mingi, hukuomba mali nyingi, hukuomba maadui zako wafe, hukuomba hiki na kile, sasa na hivyo vingine vyote nitafanya nini? Nitakupatia. Ni kweli tunataka kumuona Mungu katika maeneo mbalimbali. Tunataka kumuona Mungu kanisa hili lijae. Tunataka kumuona Mungu ishara, maajabu itendeke, moto wa uamsho uonekane. Lakini ikiwa hilo tu ndio lengo pekee tunalotaka kumuona Mungu, itakuwa ngumu. Kwa sababu utawezaje kushusha moto Mungu ashushe wakati wewe humjui huyo mtoa moto? Si kama ninaeleweka wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, weka jambo la kwanza kwanza. Tusibadilishe vitu. Yesu alipoita wanafunzi wake, alipowachagua, Biblia inasema kwamba aliwachagua wale waliowataka ili wafanye nini? Wakae naye. Soma pale. Hakuwaita, Biblia iseme kwamba aliwaita afu ikaweka kusudio la kwanza la kuwaita ni kwamba waende wakahubiri Injili. Au kwamba naomba unielewe, siko kinyume na kuhubiri, siko kinyume na kushuhudia, kufanya kazi ya Mungu, hapana. Ila ni vizuri kuliweka jambo la kwanza kwanza na mengine yakafuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Anasemaje pa hivi? Ni Luka ngapi? Anasemaje? Alipopanda mlimani na kuwaita wanafunzi wake. Anyway, nitakuwa nimeliandika mahali fulani. Anasema akawaita wale 12 ili wakae naye. Alafu baada ya hapo ndipo anazungumza vitu vingine, anasema sasa akawatuma. Jambo la kwanza lilikuwa kukaa na Kristo. Na sio tu kukaa mradi umefika umekaa nimeitwa, hapana. Pale kuna vitu vingi viko ndani yake. Kujifunza kwake, kumfahamu yeye, kumjua zaidi. Kwa ukishamjua ndipo utaweza kumwakilisha vizuri kule anakokutuma. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo kusudio. Sasa watu wengi leo tumekuwa macho zaidi kwenye utumishi zaidi ya yule ambaye anatutuma. Tumeipa uzito zaidi matokeo ya kile tunachotaka kifanyike na sio yule ambaye anakifanya. Tunatamani sana baraka na vibali vya Mungu kuliko hata huyo Mungu mwenyewe ambaye anatoa hivyo vibali na baraka. Mungu atusaidie. Na yamkini wakati mwingine ndio maana anasema hampati kwa sababu kuomba kwenu mnaomba vini? Mnaomba vibaya. Si vitu, yani mnaomba ili mvitumie vibaya. Na ndio maana tukapewa Roho Mtakatifu atusaidie namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ili tuombe kulingana na mapenzi yake. Hivyo endelea kuweka jambo la kwanza kwanza. Naamini katika listi yako ya malengo mwakani nimjue sana yeye. Na upenda ule wimbo nataka nimjue. Ningependa praise and worship baadaye mtakapokuja, hebu tuimbe huko kidogo, japo hata beti moja. Kumjua kwanza yeye na mengine yote yatafiti katika maeneo. Hebu tuende tuhamie kwenye sehemu ya pili, passage ya pili ambayo inazungumzia maombi ya mtumishi wa Mungu Paulo. Waefeso 1 mstari wa 17 hadi wa 19. Waefeso 1:17 19, Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unaona haya maombi eh? Haya ni maombi ya Paulo. Natamani sana yangekuwa ni maombi yetu ya kila siku. Hata kabla hujapata chakula ile unaombea chakula, Baba, katika jina la Yesu, nipe roho ya hekima na mafunuo katika kukujua. Bado hapo hujaombea chakula. Nakwambia tutamuona Mungu katika viwango vya ajabu. Tutamjua katika viwango vya ajabu. Unaamka asubuhi kabla hujaenda kazini, Baba, katika jina la Yesu, nipe roho ya hekima na mafunuo katika kukujua. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru, nikujue. Ninatamani haya yawe maombi yetu kila siku, kwamba Mungu atusaidie tumfahamu zaidi, tumjue yeye zaidi. Tukimjua tutajua vile alivyoviandaa kwa ajili yetu. Ni kweli lazima kuna ups and downs, tumejifunza asubuhi, kuna kupanda na kushuka kwenye maisha ya kiroho, lakini ukimjua Mungu hakika utakuwa na amani. Bado utajua yale ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yako, hutakata tamaa kirahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua hata unapopitia kwenye changamoto hauko peke yako. Ndivyo Daudi anavyosema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, anasema siogopi, si ndio? Ana sababu ya kutokuogopa, na pale anasema sababu yake ni nini? Uko pamoja nami. Sijui unapitia kwenye changamoto gani, yuko pamoja nawe. Sijui unapita kwenye mapito gani, na huwezi ukayalinganisha na Ayubu. Unajua Ayubu alipopitia yale yote alisemaje? Kapoteza watoto wote, kapoteza mali zote, kapoteza kila kitu, na maisha yake sasa yako hatarini, anakaribia kufa, maana magonjwa yasiyo na dawa yamemvaa.
Rafiki zake baada ya kuja kumfariji ndo wanamkejeli, wanasema humjui Mungu wewe. Namsikitikia hakupata mke mzuri, na mke naye akamgeukia. Lakini majibu yake anasemaje? Najua, najua. Ayubu alimjua Mungu wake, alimjua baba yake wa mbinguni. Maana akasema najua mtetezi wangu yu hai, na siku moja atasimama katika ardhi hii. Unajua alipata ufunuo wa ajabu sana. Hivi ni miaka mingapi kabla ya Yesu kuja? Toka kipindi cha Ayubu, wengine wanasema ilikuwa ni baina ya wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kurudi Kanaani, ndio kipindi ambacho huyu ndugu aliishi. Kuna mitazamo tofauti tofauti, lakini ni kipindi cha muda zaidi, kipindi cha zamani zaidi. Na huyu mtu alimjua Mungu wake. Na ndio maana kuna sehemu pia akasema tupate mazuri tu, na mabaya yatakuja, lakini hayatufanyi tumwache yeye. Biblia inasema katika hayo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Unamtaka roho wa hekima na mafunuo? Ayubu alifunuliwa hivyo vitu. Ndio maana alimjua Mungu wake, alimjua baba yake wa mbinguni, ndio maana hakutetereka wala kutikisika, na hakika aliuona mwisho mwema. Unataka kuona mwisho mwema katika maisha yako? Haleluya! Mwisho wenye kuzidi na kuongezeka. Mjue baba yako wa mbinguni. Haleluya! Nini tunajifunza katika maandiko haya kutoka kwenye huu waraka wa Paulo kwa Waefeso? Jambo la kwanza, kumjua Mungu kiakili haitoshi. Tunapaswa kumjua Mungu kibinafsi na kwa undani mioyoni mwetu. Na ndio maana akamuhusisha na Roho wa Mungu pale atusaidie, sio tu mafundisho. Mafundisho, yes, tutafundishika, tutasikia, lakini kama Roho hatakupa mafunuo kuhusiana na baba yako, kuna vitu vingine utavi take for granted. Utaona tu labda hiki ni cha kawaida, kumbe Mungu anazungumza na wewe. Ndio maana akafocus pale, Mungu awape roho wa hekima na mafunuo. Na ni maombi yangu asubuhi na mchana wa leo, Mungu atupe roho wa hekima na mafunuo katika kumjua. Na nataka nikwambie, tukimjua Mungu katika viwango vyake ambavyo anataka tumfahamu, hatutakuwa hapa, hatutakuwa hivi tulivyo sasa hivi. Mimi nakwambia dea, jaribu. Mwambie Bwana, nataka nikujue kuanzia Januari, afu uone nini kitakachotokea katika mwaka wako mwakani. Utajawa na shuhuda za ajabu unapomaliza mwaka, kiasi kwamba utabaki tu niseme nini Bwana. Utaimba ule wimbo unaweza niseme nini, nabaki tu nasema asante, nashukuru. Maana ni mengi, Mungu anafanya vitu vya ajabu vikuu once pale tu unapoweza kumfahamu vizuri. Unajua yule mkoma aliyerudi akamshukuru, akatakaswa, akamshukuru Yesu, unajua alipata vitu vya ziada mbali na wale wengine. Sio kama umesoma pale vizuri. Kama hujasoma nakupa hiyo homework. Nenda kasome pale. Sasa na wewe ukimtambua Mungu, Mungu anapofanya utamrudishia yeye utukufu, kwa sababu umegundua kabisa hiki sio mimi, hiki ni Baba amefanya. Na unapomshukuru Mungu, Mungu anafanya zaidi. Anafanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo tunajifunza hapa katika maombi haya ya mtumishi wa Mungu Paulo kwa Waefeso, kumjua Mungu hutufanya kuelewa tumaini ambalo ametuitia. Wale wanafunzi hawakutumwa kwenda kuanza kutoa pepo kabla hawajakaa miguuni pa Yesu. Walikaa, wakajifunza, wakamfahamu, ndipo wakatumwa kwenda kufanya. Kwa hiyo utumishi, ndugu yangu, ni jambo la pili linalofuata baada ya kumjua Baba. Ukimfahamu Baba akisema nenda, utamwakilisha vizuri huko unakokwenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukamtumikia Bwana usiyemfahamu. Ni lazima umfahamu Baba yako wa mbinguni. Na ni matumaini yangu Roho Mtakatifu anaendelea kulitilia muhuri hili neno ndani ya moyo wako. Mjue Baba yako, mfahamu Baba yako, jua moyo wake, jua yale anayoyapenda, jua namna gani anapenda kujihusisha na wewe kama mtoto wake. Yafahamu hayo, na ukiyaelewa vizuri ukamfahamu. Maana yeye mwenyewe anasema wanangu wanaangamia. Na wanaangamia kwa sababu gani? Knowledge yake hatumjui. Shetani anatuchezea kwa sababu hatujamjua Baba.
Ndivyo Mungu anavyosema. Unaangamia kwa kukosa maarifa, knowledge, ujuzi wa kumfahamu yeye. Mungu atusaidie sana. Jambo la tatu, kumjua Mungu hutusaidia kujua utajiri wa urithi tulionao katika Kristo Yesu. Na ndio maana Mtume Paulo katika waraka wake wa pili anasema kwamba uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Vyote. Hajasema vitu vichache. Hajasema umetukirimia kutoa pepo na labda ni kwenda kwa unyenyekevu tumekirimiwa hicho. Hapana, ametukirimia vitu vyote vinavyopasa uzima na utauwa. Na bado Paulo wakati anawaandikia wa Efeso ile 1:1 mstari wa 3 anasema yeye ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Tunawezaje kuzipata hizi baraka kama hatumjui mtoa baraka? Tunawezaje kutembea katika uweza na nguvu zake kama hatujamjua huyu ambaye anatoa huo uweza, nguvu? Pata kumjua baba yako wa mbinguni. Tingishe tena jirani yako, asije akawa anasinzia. Mwambie mjue baba, mjue baba, mjue baba. Haleluya. Jambo la mwisho, kumjua Mungu hutusaidia kujua ukuu wa uweza wa Mungu ndani yetu. Unajua kuna wakati mwingine mambo yanatokea si kana kwamba hatuna uwezo. Wangapi wameshawahi kuangalia Tom na Jerry? Wachache. Jamani. Hiyo wenzetu basi ni wazee sana eh. Hamjawahi katika utoto wenu kuangalia Tom na Jerry? Anyway. Wale jamaa unajua inachekesha sana, lakini kuna vitu unaweza ukajifunza. Kale kapanya, hivi kapanya ndo Jerry si ndio? Kapanya mara kameleta ukorofi, kamejikatiza mbele ya paka, afu paka kwanza anamwangalia tu. Alafu cha ajabu sijaona katika ile katuni, sijawahi kuona hata mara moja pale inapoishia Tom ndo ameshinda. Mara nyingi unakuta Jerry ndo kashinda. Na ndivyo alivyo maisha ya wasiojua nguvu za Mungu zilizomo ndani yao. Kwani panya anashindwa na paka kweli? Amini, paka anashindwa na panya? Haiwezekani. Hata siku moja. Hamshindi kwa mbio, hamshindi kwa lolote, kwa nguvu ndo kabisa. Biblia inatuambia kwamba Yesu alikwisha kutoa mamlaka yote, uweza, nguvu, mamlaka alikwisha kuzitoa. Shetani hana nguvu tena, wapendwa. Hana nguvu tena kwenye maisha ya mtu aliyeokoka. Hana nguvu tena kwenye familia za watu wa Mungu. Lakini bado tunaona mambo yanayotokea ni kana kwamba na sisi tumeyafumbia macho. Ni kwa sababu moja, hatujamtambua yeye Baba aliyetupa hizo nguvu. Na kwa kuwa hatujamtambua yeye, tunahisi kwamba ametuacha hivi hivi kama kaka wa mwana mpotevu. Tunamtumikia tu, lakini ni Mungu dhalimu, Mungu asiyetupa tunachokitaka. Anawapa tu wengine ambao hatuwaoni hata kwenye maombi, hatuwaoni hata kwenye huduma. Ndivyo ambavyo analalamika nani? Martha na mwenzake kaka wa mwana mpotevu. Yesu wewe umekuja sasa, baada ya kumwambia rafiki yangu, dadangu aje nisaidie, naye unamwacha amekaa tu hapo, mimi nahangaika peke yangu na nachokifanya ni kwa ajili yako wewe mwenyewe Yesu, ili ule nini? Sio malalamiko ya Martha, ndio malalamiko hata ya yule kaka wa mwana mpotevu. Mimi nimekaa, kila ulichonituma nimefanya, lakini ona nini unacho, hata mbuzi hujanipa wewe, unachinja aliyenona kabisa kwa ajili ya huyu jamaa ambaye amepoteza mali zako. Mungu ni Mungu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Anamlipa kila mtu kwa kadri ya moyo wake alivyoweka kwake. Jinsi unavyomtafuta Mungu na ndivyo jinsi atakavyoonekana kwako. Nataka nikwambie, Mungu anavyoonekana kwangu haitakuwa sawa na Mungu atakavyoonekana kwako, kwa sababu viwango vyako utakavyomtafuta Mungu ndivyo ambavyo Mungu atakavyoonekana kwako, unless wote tunamtafuta kwa viwango vinavyofanana. Sio kama umenielewa hapo. Sio kama umeelewa hicho nilichokisema. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kumuona Mungu katika viwango vya juu? Mtafute katika viwango vya juu. Unataka kuziona baraka za Mungu katika viwango vya juu? Endelea kumjua baba yako vizuri, utapata na marupurupu mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokwenda kumaliza, naomba praise and worship timu yetu ya kusifu na kuabudu mkaribie na ule wimbo wetu muwe mmeshaanza kuuandaa. Ninapokwenda kuhitimisha, andika Petro ile 3:1 mstari wa 3, tunauona kwa habari ya uweza na ukuu wa Mungu uliotukirimia vitu vyote vinavyohusu uzima na utauwa.
Lakini mbele pale anasema ni kwa kumjua yeye aliyetuita katika utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa hiyo bado ujuzi unahitajika wa kumjua Baba ili uweze kujua kile alichokiweka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia andika ile Waefeso 1:3 ambayo nimeisoma. Anasema utukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Lakini leo bado tunaendelea kuomba baraka za Mungu. Wakati anasema nimekwisha kukubariki, wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Lakini hatutembei kama wabarikiwa wa Bwana. Hata ongea yetu haionyeshi kama ni wabarikiwa wa Bwana. Wakati mwingine hata ameni yetu sio kama wabarikiwa wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Umeona? Mungu atusaidie sana. Hakika tunahitaji kumfahamu Baba yetu aliye mbinguni.
Amen.
Tunahitaji kufahamu vile alivyoviandaa kwa ajili yetu. Adui asiendelee kututishatisha na hila zake na njama zake na ujanja wake. Hatukosi kuzijua mbinu zake, Biblia inasema, kwa sababu tutapata neema ya kumfahamu Baba vizuri na tutauona uweza na nguvu ulio katika jina lake. Bwana Yesu asifiwe.